The banditry that we've been witnessing imeanza kumutate na kuwa mambo ya highway robbery. Tumekuwa na incidents kwa hii soko ambaye ilivamiwa about a week ago na wakaingia kwa M-Pesa wakaweza kuiba pesa kidogo. Last week tumekuwa na two incidences ambaye wameweza kushambulia magari ya biashara ambaye inafanya biashara, imebeba mboga, chakula, nini, ikipeleka Chemolingot na area zingine. So hiyo ndio imefanya tuwe kwa hiyo highway, na ile highway ambayo imekuwa na ile kasehemu ambayo kamekuwa na matatizo ni kutoka hapa Loruk mpaka kambi ya samaki. That is why mumeona deployment along that road kuhakikishia wafanyabiashara na wananchi kwa jumla kwamba usalama wao uko taken care of. Oh, so what has been happening here sio banditry anymore, ni issue ya highway robbery ambayo we are dealing with it. We know kwamba these are young boys ambaye labda wana take advantage of ile situation ya banditry within this area. But we can assure you kwamba their days are numbered. We have some lead na it's a matter of time before we catch up with them.
Cases that in
Yeah, on Friday night there was kuna mfanyabiashara from Nakuru ambaye alikuwa anapeleka mboga Chemolingot mwendo wa saa 5 hapo usiku na akaweza kushambuliwa, gari yake ikapigwa risasi. Bahati mbaya yeye akapatikana pia akaumizwa mguu, ako sawa, ako hospitali sasa anatibiwa, lakini ako out of danger. On Monday the other week walishambulia pia asubuhi mapema area inaitwa Korean, wakapiga gari ambaye pickup ambaye ilikuwa inaenda kununua mbuzi, ilikuwa inakuja area hii kununua mbuzi, lakini bahati mzuri pia hakuweza kuumiza anybody. Those are the incidences zenye zimetudrive kuanza kufanya mpaka mambo ya highway patrol kuhakikisha kwamba those kind of incidences. Certainly yes, and you see issue ya kilimo and especially upande wa tomato, hiyo ni kazi ambayo ni ya miezi 3. Miezi 3 you have your own money. So I would like to request wananchi wa pande pia wajaribu kudiversify wakati wanatafuta mambo ya pesa. Kilimo pia kina pesa na ni pesa ya haraka. Hapa kuna maji, kuna lake Baringo hapa ambaye ni maji ambaye haiishi na ni fresh water lake. Watu wengi wanatoka mbali kuja kufanya kilimo hapa and within 3 months they are able to make good money na kuinvest in other aspects. So I would request pia watu from this area pia wajaribu kudiversify. The water is just here, as you have seen, sasa imeanza kufunga barabara from Loruk kuelekea Nakuru hapa inaanza ku cross that barabara. That water is enough and they can do more if they are needed.
Tumefurahi leo venye tumeona maafisa wa usalama ni wengi, na tumekuwa na hofu siku mingi tukikuja.
Ndirakuigua wega.
Hakuja kama tumeogopa sababu hatujui kutakuwa aje. Unasikia tu hali ya usalama inaenda ikizoroteka from time to time. So tunashukuru maafisa wa usalama vile wamekuja hapa na tunaona ni wengi, na tunashukuru hata serikali, na tunaweza omba ile ambaye the problem yenye ina exist, tunaomba serikali itatue. Kama ni mambo ya maji ama mambo ya chakula, serikali iwaletee ndio wasipigane wakiiba ama hizo mashida serikali itatue. Hapa tunaogopa wakati tunafika hapa Loruk. Kila wakati tukikuja tunasikia kulikuwa na vita, tunasikia barabara ilikuwa imefungwa na tumekuwa na wasiwasi sana. Na hatujaanza kitambo, lakini kwa muda ambaye tumekuwa hapa tumekuwa na hofu sana.
Manyanya. Manyanya, nyanya, manyanya, manyanya, manyanya.
What's the time?
10:30. So twende huko mbele.
Ni hao watu wa kuiba mang'ombe walikuja, kuna siku walikuwa wamekujaga. Unajua sasa walitustua mpaka wachumaji wakapotea, mpaka sisi unaona sasa mpaka tukashtuka, kila mtu akashtuka. Unaona sasa unatoa kazi na wasiwasi. Juu ni mtu hujui ako aje, and then ukisikia watu hapa wakiongelea ni watu wabaya wako na mabaduki. Unaona sasa kama hapa sisi haturuhusiwi kuwa na juu hata hatujui kutumia. And then sasa usikie tena wako pale juu ya mlima, unaona lazima hata wewe utakaa na mshtuko. Hii patrol inatoka hivi inaenda mpaka Marigat kwa hii njia inatusaidia sana. Juu haiwezi kaa like 10 minutes kama hawajapita patrol. Hii ikipita like 5 minutes ingine inashuka, ingine inapanda, yani patrol kwa njia inatusaidia sana. Tunakaa tukionaga tuko kwa ulinzi. Lakini wakiweza ongezeka, yani at least hata kama ni wanafuatana within 2 minutes hivyo hivyo, yani tutafeel poa.
Si wacha tutembee, hao wanabaki hapa.
Sawa sawa. Si wacha tupige pige.
Yeah, sawa.
Picha at least tulokote wawili tujaze.
Exactly. Sawa. Kama kuna anything clarification utaniambia.
Will give you
Wakirudi, yeah, they are safe as they go back. So.